Mwalimu Nabi ana kazi nyingine tena ya kufanya, manake Feitoto na Aucho hao watakosekana, hawapo.
Kwenye ile mechi ya Azam nilimuona Bangala kwenye benchi, kwa hiyo inawezekana akawa fit kuweza kutumikia huu mchezo dhidi ya Geita.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kama Bangala anaweza akawa fit, tunaweza tukaona partnership ya Bangala na Zawadi Mauya, japokuwa at least angekuwepo more advanced midfielder zaidi ingekuwa inasaidia kushinda kuwa na midfielders wawili ambao wanaonekana kiuhalisia ni wakabaji zaidi. Na Young Africans ni club kubwa, kwa wanategemea kama wanacheza na hivi vilabu vingine wasipange wachezaji wengi ambao wanaonekana wana uwezo wa kuzuia zaidi kuliko kushambulia. Lakini hiyo sasa itakuwa inamlazimisha mwalimu kufanya hivyo, maanake at least angekuwepo Faisal tungesema labda angeweza kumshusha Faisal kutoka namba 10 kuja kwenye eneo la namba 8 kutokana na ashawahi kucheza hilo eneo, lakini Faisal yenyewe inawezekana asiwe sehemu ya kikosi, kwa hiyo mwalimu anaweza akalazimika,
Fei, Aucho, Shobel hawapo kwa ujumla.
of course, kwa hiyo mwalimu atakuwa atalazimika labda kuwatumia Bangala na Zawadi Mauya, japokuwa inaweza ikaleta matunda pia.
Ndio.
Kiuhalisia nafikiri unaweza ukawa mchezo mzuri kutokana na jinsi ambavyo Geita wanacheza, haswa huu mzunguko wa pili wa ligi. Kunaonekana kuna namna ambavyo uwezo wa kiuchezaji wa Geita Gold umeongezeka, na kitu ambacho kinavutia zaidi kuangalia Geita, kuna baadhi ya wachezaji ambao utaangalia na si wageni kwenye macho yako, inawezekana wakawa wanakuvutia kuangalia. Kina Duchu anacheza vizuri, anashambulia sana kwenda mbele, au kina Kelvin, kina Juma Nyoso wanavutia kuangalia. Ni wachezaji ambao ukiwaangalia kuna moments za kuwa wanakukumbusha. Kwa hiyo kwenye michezo mikubwa kama hii pia kuna moments za ubora inawezekana wakawa wanakupa na zikawa zinafurahisha watu.
Ndio.
Ukiachana na hao, kuna George Mpole ambaye amefunga magoli ya kutosha sana. Kwa hiyo watu inawezekana wakawa wanapata nafasi nyingine ya kumwangalia akiwa anakabiliana na mabeki wenye level ya juu kiasi fulani, nini ambacho anaweza kukifanya kwenye michezo mikubwa kama hii. Na mara nyingi kama mchezaji unakuwa unafanya vizuri kwenye klabu yako ambayo inaonekana ni ndogo, lakini kama unakuja pia kufanya vizuri kwenye club dhidi ya klabu ambayo inaonekana ni kubwa, ndivyo jinsi ambavyo unaendelea kujitengenezea market nzuri, kwamba wewe si tu kama utafunga sijui mechi dhidi ya Ruvu ama Mbeya Kwanza, lakini una uwezo pia wa kushinda, wa kufunga dhidi ya timu kubwa.
Ndio.
Na timu kubwa nyingi huwa zinapenda kuchukua wachezaji wa design hiyo kutokana na kwamba Simba, Yanga na Azam hawatahitaji tu kuwafunga sijui Geita, Mbeya Kwanza na Ruvu Shooting. Kuna kipindi watacheza dhidi ya Azam, watacheza dhidi ya Yanga, kuna kipindi wataenda international, watahitaji pia wachezaji ambao wenye uwezo wa kuamua hizi mechi kubwa. Kuna kipindi Mugalu ilikuwa inamsumbua sana hiyo. Hii season yake ya kwanza ilikuwa inaonekana ikija kwenye ligi hapa ikutana na hawa KMC, sijui Ruvu Shooting, Mwadui alikuwa anavurumisha kweli kweli, lakini ikija issue ya timu kubwa na kwenye moment ambayo Simba anahitaji zaidi matokeo, ilikuwa inaonekana kufunga kwake ilikuwa ni ngumu sana, na hata nafasi alikuwa anapoteza sana. At least ile mechi ya juzi dhidi ya Gendarmerie baada ya kufunga magoli mawili sasa ameonyesha kwamba kumbe inawezekana Simba ikawa under pressure na akaweza kufunga. Kwa hiyo ni nafasi pia ya George Mpole kuonyesha kwamba inawezekana kwenye mazingira magumu ambayo wanakabiliana na wachezaji wenye level ya juu akawa na uwezo wa kuamua matokeo, na nzuri amefanya hiyo kwenye national team. Kwa hiyo hii ni nafasi nyingine ya kuonyesha nini ambacho anaweza kufanya.
Kabisa kabisa. Anuari Binde, Geita Gold katika michezo miwili waliokutana na Yanga kwenye ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania wamewapa gemu nzuri, wamewapa ushindani mkubwa sana, na ukitazama katika michezo hiyo yote miwili Yanga imefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-1, mchezo uliopigwa kwa Mkapa hapo, lakini pia mchezo uliopigwa katika dimba la CCM Kirumba. Geita Gold nao pia wanatamani kuweka CV, lakini wanakutana na mwananchi ambaye yuko moto kweli kweli.
Yeah, moja ya mechi nzuri ambazo tumezishuhudia ni hasa hii mechi ya mwisho ya CCM Kirumba.
Ya, ndio.
Ni mechi ambayo unaona kabisa Geita alikuwa na kila sababu ya kuokota hata pointi moja siku ile. Lakini ubora wa Yanga kwenye kuzuia na kuto kuzitumia baadhi ya nafasi Geita kukawafanya wakashindwa kupata hata pointi moja, lakini tunategemea mechi ngumu ngumu sana.
Ndio.
Nakumbuka hizo goli moja moja wameshinda Yanga ikiwa na kikosi chake chote kamili ambacho Tumekuwa tunakifahamu kwa muda mrefu, lakini unaenda sasa unakosa viungo wote muhimu na unamkosa kiungo mshambuliaji ambaye amekuwa na contribution nzuri, Aucho ambaye amekuwa anatuliza timu katikati unamkosa, unaenda kukutana na kina Nation ambao ni vijana, na ukiangalia timu nyingi za Baba Isaya zimekuwa na timu zenye fiziki sana, wanaweza kukana mipira, wanaweza kulinda mipira, wanaweza kugongana, wanaweza kucheza tough, wanaweza kucheza rafu vile vile.
Ndio.
Kwa hiyo ni moja ya mechi ambayo kesho itakuwa na matumizi makubwa ya nguvu na wana hamu ya kutoka at least nao kwenda katika hatua inayofuata ya kombe la Azam Sports Federation. Lakini pia Yanga nao wanataka sasa, hapo ni either Yanga kutumia ukubwa wake kwa wachezaji walionao na ukubwa wa jezi na logo waweze kupigana kuweza kuzuia chochote ambacho kinaweza kutokea. Lakini mimi mpaka sasa hivi naona kabisa ni mchezo ambao utaenda kuwa ni wa ushindani mkubwa mkubwa sana, na Geita ina wachezaji wenye uzoefu mbali na Mpole, una Lianga Dani ambaye ana uzoefu, una Kevin Yondani pale nyuma, una Juma Nyoso, magolikipa.
Juma Yuso,
Angalia, ni timu pekee ligi kuu Tanzania ambayo imetumia magolikipa wake wote wanne katika michezo tofauti. Wanne wote na wote wamepata nafasi na wote wameperform vizuri. Kwa hiyo ni Geita wanakuja wamerelax, wanajua kabisa Geita akimfunga Yanga ni habari, ila Yanga kumfunga Geita si habari. Kwa hiyo wao wakifungwa hamna mtu ambaye atashangaa, lakini si Yanga akifungwa kila mtu atashangaa. Kwa hiyo hicho kinamfanya waende kupambana kuona utapata kitu gani.
Na kuchafua hali ya hewa inawezekana.
Inawezekana, ndio maana dakika 90 na hiyo rekodi ya goli moja moja itakuwa inawasumbua sana kichwa Yanga kwamba sasa tulikuwa tunapata goli moja na tuko kamili. Hawa wachezaji ambao inawezekana kuna baadhi wengine labda viwango vyao viko tofauti sana na wachezaji wa Geita, itakuwaje?